Katika shamba lake ama katika the vineyard, ni vizuri ujue ya kwamba wewe ndio umeitwa, na katika miaka ambayo uko nayo Mungu anakuhitaji ujitoe bila uoga, ujitoe bila kusikia ni kama ya kwamba hawezi, lakini ujue Mungu amekupea uwezo to do all what you can for the glory and honor of his name. Praise be to God. Kwa hivyo mnapoendelea kuhudumu kama wanayouth, mjue ya kwamba God is your helper. God will be with you, God will guide you through, and God will make you overcome. Let us pray. Everlasting Father, this morning twakutukuza na kuliinua jina lako Baba, tunapojua ya kwamba unatupenda sote Baba. Zaidi ya yote, wanayouth ambao wako mikononi mwako katika madhabahu haya, twawakabidhi mikononi mwako tunapoombea kwamba Bwana utawaongoza, utazidi kuwa pamoja na wao, utawainua. Wengi wao Bwana wako katika shughuli za maisha tofauti, stabilizing their life and their destiny. Tuomba ya kwamba Bwana ukawaongoza, wanaotafuta kazi ukafungua milango, walio kazini ukawapa kibali zaidi, labda walio masomoni Bwana nao ukawapa hekima zaidi inayohitajika na hata kibali, ili Bwana wakazidi kuona ushindi wako. Hata walio tayari ambao labda wamebarikiwa na familia, Baba ukazidi kubariki zile jamii, wale ambao pia wanakutrust in the relationships of Jehovah Father, for your future family Jehovah Father, hata na wao Bwana ukaonekania, ukawapea hekima ya kutenda lililo jema, na hata Bwana kuweza kufuata kila jambo kulingana na mapenzi yako. Bwana utukuzwe na uhimidiwe, wajalie afya njema, ili kila wakati wanapokutukuza Bwana wakazidi kulitukuza jina lako katika njia ya kweli na roho, wakiwa pahala hapa kanisani na kwingineko. Tuomba Bwana wakawa vyombo vya dhamana ambavyo vitatukuza jina lako. Hili ni ombi la imani katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, tuomba na kuamini. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tuwapigie mayouth wetu makofi kwa huo wimbo wameimba. Hiyo ndio uwepo wenye tunataka, uwepo wenye tunataka wakati huu. Tuko na watoto, sijui kama Children Ministry the Champion wametoka, wale wana wa darasa la Madam Juri and Sir Joyfrey na mwingine, sijui kama wametoka. Kama hawajatoka wanaweza toka wajiorganize. Wakati huu tutasikia korabo ya PCMF na Church Choir. After that the champion mtaingia.
Little Angels. Si mnaona venye waliperform? Mimi ndio nakuanga na hao wadogo kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo kama unabakiki na wako hapa kwa church, it is a challenge. Si mnaona mpaka tule kidogo tuliimba kabisa. It is a challenge too. Now today we have another group. Hii nayo inaitwa The Champions. Inaitwa The Champions. Hawa ni grade 4 and grade 5. Grade 4 and grade 5 wanakuanga na walimu wao na nitawaongeza sasa. Leo sitawaita walimu kwa sababu ni brigade inaongoza, kuna jina ingine watapewa hapo mbele. Hii darasa inakuanga na Madam Juri, inakuanga na Sir Joyfrey na inakuanga na Sir Dennis Muhoni. Hao ndio walimu hao wenye wanawafundishanga. Kwa hivyo ukiwa na issue with these children, labda unaona mtoto wako hakusoma vizuri ama huoni noti vizuri, unaweza call Sir Joyfrey, unaweza call Madam Juri or Sir Dennis Muhoni. Amen. The champion, you are welcome.
Ever fails. I have a father who never ever fails. Jesus is my father who never ever fails. Oh, I have a father who never ever fails. I have a father who never ever fails. Jesus is my father who never ever fails. Young champions, ready to present to you a memory verse and a song. So sit back, relax, and enjoy. And don't forget to put a banana smile. Welcome. It says, "Blessed are those who come in the name of the Lord. Hosanna in the highest heaven." Mlee mtoto, mlee mtoto katika njia ya Bwana. Atakapokuwa mzee, hataiacha kamwe. Thank you.
Vizuri?
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza hadi 16, na nitasoma. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa, akamwambia, inuka ule. Akamtazama, kumbe pana mkate umewekwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni mkubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akala Akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa, Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu ikawa. Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa, Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa na Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Aliyewasomea ni Njeri, na neno linaendelea.
Mama mlangoni, nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yangu ayaambia makanisa. Aliyosomea ni Gladys.
Keti. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia jirani, mwambie na umeng'ang'ana na hiyo haleluya. Mwambie tupigie Bwana Yesu makofi. Nawakaribisha wakati huu ambao Mungu ametujalia, ametubariki na siku njema, siku ya baraka, siku ambayo ni ya kumtumikia Mungu, ndiposa tuko hai. Kwa hivyo jina langu ni Charles Muriithi wa Wachira, Kristo ni Mwokozi wangu. Nafurahia wema na fadhili za Bwana kwa kuniokoa, kunihifadhi na pia kuwa pamoja nami mpaka siku ya leo. Bwana kwa ubali ambao Mungu ametufikisha pamoja nami, niko na mke wangu, naomba aje awasalimie pia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mchana wa leo nimeokoka, ninayo furaha ya Bwana. Nashukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo. Twajua ako na kusudi juu ya maisha ya kila mmoja wetu, na hakika ni jambo jema kuchagua kuwa katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Majina yangu ni Mercy Muriithi. Yesu ni Mwathani. Karibuni sana tunaposikia neno pale nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Ako hapa. Unaona hapa penye niko? Ako hapa, usiwe na wasiwasi, hata usipomuona Tega masikio, neno utasikia na utabarikiwa. Bwana awabariki na awatende mema.
Yes, mpigie makofi. Yes. Niliambia waliokuwa Kiingereza, akamwambia kwamba Mungu ndiye namba moja, ndiye amenifikisha hapa. Alafu sasa namba mbili mwenye amenishikilia sana baada ya sasa Mungu kuwa namba moja ni huyu mke wangu. Simpigie makofi. Unajua unajaribu kufanya hesabu ya mimi kazi yangu ni kununua bulb, mwenye ataweka ako hapa. Aya, tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza nishukuru kwa sababu ya mwaliko ambao nilialikwa na in absentia Reverend Murishia, na pia kwa sababu amesimamiwa na Elder Has hapa. Nashukuru kwa sababu ya mwaliko huo, na nashukuru kwa sababu ya Mungu kutupea nafasi hiyo, na pia hata nanyi kuja ili tubarikiwe pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Asante pia Elder Kiramba kwa kazi njema mnayofanya kama presbytery, mnafanya kazi njema na tunashukuru. Mungu awabariki, na hata session ya hapa, elders wa hapa na wote kwa jumla, Mungu awabariki na awatende mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kulingana na vile ambavyo tumeiba haleluya, si unipe tu dakika mbili ama tatu, simama. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, ĩni ngumo na ũgoci gũcokerera Baba, rogũcokerera ĩni hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ĩni ngumo na ũgoci rogũcokerera, ĩni rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, na arĩa wĩtongoreirie matihota, ĩni ngumo na ũgoci rogũcokerera Baba, ciro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgoci rogũcokerera. Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa, ona iũndũkĩro nowe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, ngumo na ũgoci rogũcokerera tũine, ciro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgoci rogũcokerera. Hivyo ndivyo twanena ya kwamba sifa na utukufu ni zako Jehova. Wewe ambaye ni mweza wa yote, wewe ambaye umetuweka hai, wewe ambaye umetujua vyema, wewe ambaye unatulisha, unatuvisha. Baba, twasema ni asanti. Alasiri njema Baba, tunayavua yote mawazo ambayo Bwana anaweza zuia unene nasi, yote ambayo anaweza zuia Bwana ukanena nasi, Bwana twayeka kando, twatamani kusikia kutoka kwako. Wewe usiyeshindwa, wewe mwenye nguvu, wewe mwenye mamlaka, nena nasi Bwana. Bariki kila mmoja aliye mahala hapa, maana tunaamini ya kwamba umetuleta ukiwa na kusudi iliyo bila imani. Twaomba katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, twaomba na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi vizuri. Yes, alafu uketi sasa. Unajua ni vizuri tujue, na sasa nimeingia kwa neno, ya kwamba tuko hai ili tuweze kumsifu Bwana. Na sisemi nyimbo tu, hata ukiwa nyumbani kazi unafanya, hata ukiwa biasharani, hata ukiwa mahala popote, we live a life of worship. Praise be to God. We live a life of Worship. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Christianity is not a religion, it is a lifestyle. Bwana Yesu apewe sifa. Christianity ti ũndini, nĩ mũikarĩre tũbatiĩ gũikara ũtukũ na mũthenya nginya Yesu agacoka. Bwana Yesu apewe sifa. No wonder nafurahia, yaani mimi huwa nafurahia wakati ambapo namtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na najua hata wewe huwa unafurahia, ndiposa ulikuja siku ya leo. Mwathani aheo goci. So we can comfortably say, uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu. Baba, uliniumba nikuabudu. Bwana Yesu apewe sifa. You are a vessel of worship. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwingine akasema, Ngai wakwa niĩ no ngũgocire, tondũ ũrĩa we wĩ mũnene, wanyũmbire na mũhiano waku, nĩgetha Baba niĩ ngũgocithagie. Ũrogocwo we wagĩrĩire, Ngai wakwa nĩ wega, nĩ wega, amũkĩra mũgambo ũcio wakwa ũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani. Ingĩciria ũrĩa wanyũmbire, ngoro yakwa igakũinamĩrĩra, wanyũmbire na mũhiano waku, nĩgetha Baba niĩ ngũgocithagie. Ũrogocwo we wagĩrĩire, Ngai wakwa nĩ wega, nĩ wega, amũkĩra mũgambo ũcio wakwa ũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani. Pigia Bwana Yesu makofi. Our theme, ama theme yetu alasiri njema ni kwa Kiingereza PURPOSE TO OVERCOME. Mwathani aheo goci. Tua matua ma gũtuĩka mũhotani. Fanya uamuzi wa kuwa mshindi. Hallelujah. Because this process ya kushinda, it is an intentional process. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kuna challenges mingi na hatuna nguvu na uwezo wetu wenyewe hatuwezi jisaidia, but by God grace, if we intend and him being a helper, Ngai atuĩka mũtũteithia thĩinĩ wa harĩa ũrĩ, thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yaku, ona harĩa hangĩ hothe ũmwetereire, Ngai nĩwe ũgũkũhe ũtorania. Kwa hivyo amua kuwa mshindi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaishi wakati ambapo mambo ni mengi katika dunia hii, mambo ambayo yanasonga moyo na katika safari ya imani yanatutingiza. Na ti tondũ atĩ nĩ kwĩhia wĩhĩtie, ona tondũ nĩ ũru wĩkĩte, lakini unajipata katika vita ambavyo unapigana mpaka wakati mwingine unashindwa, igacĩra no gaka ndĩrakĩgera kahe kangĩ. Mwathani aheo goci. Na ndiposa unaona katika maisha tunayoishi spiritually, economically, materially, hata emotionally, mambo ni mengi ambayo tunakutana nayo. No nĩ tondũ tũrĩ a Ngai mũnene, tũrĩ a Ngai ũtũĩ wega, tũrĩ a Ngai wĩ hinya. Huyu Mungu anakuja anatushika mkono na tunatokea tukiwa washindi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Elia ama Elijah akafanya kazi ya Bwana. Tunamuona akienenda kupigana na maadui, manabii wa uongo. Na wakati unasikia manabii ya uongo, don't think it is so easy kupigana na manabii wa uongo.
Pleasantly ni wale ukiingia hata kwa mitandao unaona furaha yao ni kuongea mambo negative ya kanisa. Sasa usidhani ati bila Mungu ati ni rahisi sana kupigana na watu kama hao, because their mission is to destroy. Ya ile wako under the famous king of the world, to steal, to kill and to destroy. Lakini yule aliye ndani yetu naye amesema amekuja ili tupate uhai na uhai tele. Bwana Yesu apewe sifa. Elijah anaua manabii wa uongo, na wanapouawa Jezebel anasikia ile ripoti, analetewa ripoti, anajishika kiuno hivi, anasikiza, alafu anatuma message kwa Elijah, anamwambia o ũguo ũrekire, o ũguo thakame yawe ĩraitikire, hata yako kesho wakati kama huu itakuwa inalambwa labda na umbwa na vitu kama zile, ukiwa umemaliziwa. And don't think it is an easy report getting a such kind of a statement from the first lady of the nation wakati ule, of course, kwa sababu sasa ako na mamlaka pia, ako na uwezo pia, na alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile ambacho angefanya kama vile alikuwa amesema. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiongea haya sitaki tuone history ya the guy anaitwa Elijah peke yake. Nataka ujiweke katika the battle ya imani pia ambao umekuwa ndani yake, kama vile Elijah pia alikuwa ndani yake, so that we may move together. Maana we are not reviewing the history, we are just quoting the history ili tujione mahala tulipo na vile ambavyo tunaendanisha na Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Elijah anasikia hii ripoti, anasikia imekuwa ngumu sana. And I hope mtu wa kamera tutapelekana First King, Wafalme wa Kwanza 19. Anasikia ripoti ikiwa ngumu sana, halafu anaposikia vile ilivyo ngumu, anasikia amefika mwisho wake. First King 19 verse 4, ukiangalia mahala pale, maandiko yasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, huo mti ambao unaitwa hivyo, akajiombea roho yake akasema, yatosha, enough is enough. Sasa Bwana, uiondoe roho yangu. Yani akatamani kufa, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. After the victory ile Elijah alikuwa amekutana nayo, ripoti imekuja kwamba atamaliziwa, ameondoka, ameenenda. Kabla tufike kwa kuenenda, I want to focus about the victory. Angalia tangu ulipozaliwa, the level ambayo Mungu amekuja pamoja na wewe. Si ati ya kwamba ulilelewa in a very good background, si ati ya kwamba wazazi walikuwa na uwezo vizuri sana, but by the God grace, step by step Mungu amekupea ushindi siku baada ya nyingine. You can really testify that despite the challenges, umeuona mkono wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aheo goci. And some of the victory, they are very basic, but don't ignore them. Ona family wewe nayo hiyo ambayo Mungu amekubariki labda na mtoto mmoja, wawili, watatu, amekubariki labda na mume ama mke. It is one of the victory ambazo tunaongea kuhusu, and kindly don't take it for granted. Bwana Yesu apewe sifa. And when the devil, wakati shetani ana trace those kind of victory, iwe ni biashara, iwe ni jamii, iwe ni masomo, anaangalia na anaona, I cannot keep silent. Hata kama amefika hapo, nataka nione kama nitaweza kung'ang'ana na yeye. Na hapo ndipo sauti zinaanza kukuja through the challenges of life, kama vile ambavyo Elijah ananenewa na Jezebeli. And I know we are family people, ya kwamba hata wakati ambapo uko katika ile jamii no korege maũndũ ũrora ũkona rĩngĩ maya ti ũguo ingĩciririe magaikara hivi, si vile ningefikiria kakaa, ama si vile ningefikiria hili jambo litakuwa. Na wakati mwingine unaangalia unashindwa, is it my fault ama nitafanya namna gani? Ni mimi nimekosea ama kutakuwa namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. But always when you are facing a challenges, don't forget the victory that already was in your hand. Wakati ambapo unaona changamoto, kwanza angalia ushindi ambao ulikuwa pale hata kabla ya changamoto kufika. Maana Elijah alipopatwa na changamoto, Labda akasahau ule ushindi uliokuwa siku zile zilipita. Maandiko inasema aliondoka akaenenda akajifisha kwa huu mti. Sarcastically, no uhote kwĩhitha na mũtĩ ũmwe. Ndikana wanyita. Mũtĩ ũmwe tu ũguo ũrũgamĩte na hati gĩthaka, ti mũtitũ, it is just one tree. Because that kind of broom tree, it is a kind of a tree ambayo inapatikana in a kind of a desert. Sana sana zinakuwa na maua kidogo ya white, but it is in a over kind of a shade ambayo unaweza paa pale. But the main mission of Elijah sio kivuli alikuwa anatafuta, athiaga kwĩhitha Jezebel. But hapo ndio nimekuuliza ironically, ama katika ile lugha unaweza uliza nayo, no wote kwĩhitha na mũtĩ ũmwe tu na ni adui unatorokea. I want you to see the kind of confusion yenye wakati mwingine shetani anatuleteaga rĩrĩa arenda gũtuonia how powerful he is, how capable he is, na ni kama Mungu wetu ati ameshindwa. Shetani huwa anataka tuone hivyo. Warora mwana ũguo ũkarora ũguo nginya ũkanjia kũgĩa na nganja kana hihi eh? Wazee, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Na mpigie hawa wazee makofi, wapigieni makofi. There is a very unique thing yenye nimeona na hii kanisa, wazee wako mbele. Most of the churches angalia, men wanakuwa nyuma, ladies ndio wanakuwa huku mbele. So wapigieni makofi tena. So that kind of confusion ambayo inaweza kuja wakati mwingine, umeweka biashara, mambo imekuwa ngumu after every kind of financial account yenye umefanya, baada ya wiki, baada ya mwezi, baada ya mwaka, ukarigwo atiriri, kaĩ gũthiaga atĩa tondũ ndĩrona tarĩ ũroci ĩraingĩra, gũtirĩ na baida ĩroka. Caitani akanjia gũkweherera, na nĩguo ũronaga tohoete, na nĩguo ũtaratĩra ucirika. Rĩu nĩ kwehererwo nĩ ngoma. Nĩkĩo wone nginya Ngai waku tarĩ wa tũhũ na tatarĩ wĩra angĩruta. Ũgeciria tũngiumagara ũguo ũkehithe handũ kamwethia-inĩ, kamũtĩ-inĩ fulani. Hii ndio mambo inafanya usikie mtu amekuwa kwa kanisa lakini ameenda mahali ambapo ameenda kupakwa mwili mafuta mwili yote. Hiyo mambo najua huku kwenu hakuna. Ameenda Bwana Yesu apewe sifa. Ameenda mahali ambapo anapewa maji na kibuyu alete nyumbani, awekage kifuniko tu moja kwa chakula, ati mambo ibadilike, because amekuwa confused mpaka sasa anaona harĩa ingĩthiĩ kwĩhitha ni kwa huyu ambaye ameweka kibao katika hii mti ya stima, mganga mashuhuri, sijui anatibu mapenzi, anatibu kukosa usingizi. No rĩte gĩathĩ mĩaka 20 ona kandi waihũririe ũkĩheo ĩngĩ. But out of confusion, maana shida imefika mahali unashindwa, will my God truly comes? Jezebel no kwaria araria, agũtindĩkĩrĩirie, agĩkweheragia in the presence of the Lord, agĩkweheragia mbere ya presence ya Ngai. Unajipata hata kama ulikuwa unatumikia Mungu kwa moyo mmoja, sasa unajipata umekuwa kati ya wale watu ambao they are being made to be part of being followed up. Ati we rĩu wĩ wa gwethwo na moratũrĩte wĩ wa gwethana. No ũkeringĩrĩria rĩmwe ũgagĩũka kanitha-ĩ, nĩ hakinya hau ũkona mũndũ eringĩrĩirie akĩona rĩu handũ haha ningĩ matinde magĩũkĩra gwakwa thaa 7 na ndinda ngĩmarugĩra, ndirathiĩ na mĩbango ĩyo. Kĩngĩringĩrĩrie tu ngĩthiĩ matigatinde makĩũria ndĩkũ. Ũkoguo wĩgucĩtie wĩgucĩtie kegucia waikarĩra gĩtĩ handũ ha kwĩgeithia ũrĩa mũrigainie ũkamũrora ũru, nake akarigwo nĩkĩĩ kĩragũthumbũra. Mpendwa, ukiona mtu amebehave namna hivyo usimlaumu. Kuna wakati inafikanga, if you are not careful, you listen to other voices instead of listening to the voice of your maker, mambo inaweza kuwa baya sana. Praise be to God. Mwathani aheo goci. Lakini nataka nikwambie, we said overcoming is intentional, ya kwamba kama tutashinda lazima tukue intentional ya kwamba liwe liwalo, hatujaitwa kurudi nyuma, tumeitwa kuendelea, maana aliyeanza kazi njema ndani yetu ako na uwezo wa kuikamilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Elijah anaenenda pale anamwambia Mungu, leo ndiye kulingana ũrĩa ndĩrona, harĩrĩria gĩikaro kĩu gĩkoragwo na mwena ũcio ũngĩ.
Cia gũkũ nĩ cia ngia. Mwathani aheo goci. Lakini Mungu anamwambia mzee, ukira ũrĩa no ũnyue tondũ rũgendo rũrĩa rwĩ mbere ni kubwa sana na kuna kazi ambayo inakugoja. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aheo goci. Let me tell you, wakati unasikiza sauti za challenges zenye zinakusonga, hata ukiwa ndani ya familia, ndiposa unaona familia zingine, especially wazazi wakikuja kuzeeka zeeka, na sisemi kwa ubaya, napeana tu mfano sama ama na si wote. Wakoraga mũciari handũ hatuĩke kĩrathimo harĩ ciana, aranjia kwaria ciugo cia kũruma handũ ha cia kũrathima. Yani aliomba Mungu akalea watoto na shida, akalea, akasomesha, wakatoka, wakaenda, mwingine Githurai, mwingine hapa Umoja Wanu, mwingine sijui wapi. Wako kila mahali. Lakini inafika mahali out of few confusion of life, akaja kuwa rĩu niona Wanjikũ wakwa, rĩu niona ng'ania wakwa. Sasa akianza hivyo, anaanza pia kunena. Sisemi watoto tusiangalie wazazi, I'm not for that. Tuangalie wazazi every time. Lakini pia kuna wazazi without any reason, nĩ tondũ wa gũkinya rĩngĩ in that level ya gũkorwo atĩ rĩngĩ maybe ndarĩ na mayũ ta ũrĩa arĩ namo na hau mbere, na rĩu ningĩ nĩ ararigwo kaĩ andũ aya nao magĩtuĩkire mbici atĩa, na mbere twakoragwo nao haha o mũthenya na ũtukũ, na rĩu ndiramona. Wakati utaenenda mahala pale, wakati unapiga simu, wakati mnaongea, unasikia huyo mzazi ananena maneno inayoelekea ni kama laana badala ya baraka. Sijui kama mmesikia maneno kama hayo. Na niliambia wengine mahali nilikuwa ya kwamba kuna mwingine aliita the daughter in law. Amekasirika tu na shughuli zake. Alafu ana hasira zote zinaelekezwa daughter in law, anamwambia kuja. Anaguza tumbo yake, anamwambia na hii tumbo isiwahi nizaa. Yaani unapata ya kwamba badala ya ukuwe baraka kwa uzazi wako, kwa kizazi chako, unapata ya kwamba umekuwa mtu ambaye kwa sababu ya the challenges you are desiring the negative instead of desiring the positive. I want to tell you, you are not such kind of a vessel. You are a vessel that is meant to praise God. Praise be to God. Mwathani aheo goci. Wewe sio chombo cha kulaani. Hata wakati mtu amekukanyaga kidole mkiwa katika huduma, wacha kunena na laana, nena samehe na unene baraka, enenda kama Yesu, kwa sababu Yesu alitufunza kusamehe na kuendelea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wengi wameweka vipawa vyao in store, maigirie iheo cio parking, tondu rĩrĩa athurirwo tu mwaka ũmwe hanini ũguo, ũkĩigua ta wakinyangwo kĩara ũkĩng'athia. Rĩu ndũkahutia mabuku rĩngĩ, ndũgatuĩka chair, ndũgatuĩka karani, ndũgatuĩka mũnini. Bwana Yesu apewe sifa. Wathika taranda ũkera mwene taranda atĩa? Atĩ nĩ kũrakario ndarakaririo. Mwathani aheo goci. I want to tell you, it is intentional. You must purpose to overcome. Bwana Yesu apewe sifa. Revelation inasema, maana nataka nishikanishe zote pamoja, ya kwamba watoria ngatuĩka Ngai waku nawe ũgatuĩka mwana wakwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga maandĩko-inĩ make matheru. Kuhonoka gwiki harĩa na harĩa grade 1 ya ũhonokio, it is not very enough 100% gũkorwo atĩ nĩ ũkaingĩra mwena ũrĩa ũngĩ. There is a process, because salvation is a process, not an event. Koguo nĩkĩo rero watoria rĩ, if you overcome, I'll be your God and you'll be my son. Bwana Yesu apewe sifa. Rũgecirie nĩ kageranio kanini gakorerwo watoria, ĩhĩ nĩ ũgakinya atĩ nginya arĩa mũtangĩaranĩria nao a mũhĩrĩga wa kwanyu, ũgathiĩ ũkamera niĩ nĩ ndamũrekera nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa, reke tũthiĩ thabarĩ. Haleluya. Hiyo ndio ushindi tunayoongea. Hata hapa kanisani, kama unakaanga hilo na huwezi kaa ile sababu ya adui yako ako ile, unasema next Sunday nitakaa na yeye pale, maana tutakuwa tayari tumesameheana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kuna watu ambao wako na, si hapa kwenye tumetoka, si umoja, nasema kwenye tulitoka kabla tukuje. Kuna watu ambao wako na mambo ingine, unapata mtu wako hapa lakini anaendaga district Donholm. Na si kwa sababu alihamia Donholm ama alikuwa anakaa Donholm kitabu, ni kwa sababu wale wako hii hawawezi kuelewa. Rĩu acaragie ĩrĩa ĩ kũraihu kũrĩa toĩkaine wega, muonaga hiũka hiũkĩte ũguo ithaa rĩmwe mbere.
Tondũ wa gathabarĩ karĩa arathiĩ, tondũ kũrĩa nĩ aremirwo kuohanĩra, rĩu athiaga gwetha gũtwara bunjo kũraihu, tondũ kũu tũtingiuga nĩ gwetha Ngai, nĩ extension ya bunjo atwara kũraihu. Mwathani aheo goci. But the solution was so easy, ya kwamba samehe, kaa pamoja na wapendwa na uwapende, ili naye Mungu aonekane, because you have purpose to overcome. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aheo goci. So even when you feel as if you cannot take it anymore, maana wakati mwingine si lazima ikuwe ni kukosea umekosea. Wakati mwingine tunapigana vita ambavyo hata si lazima ikuwe ni makosa umefanya, but ni challenges za life zimekupata. Na hii ni wakati ambapo you feel emotionally exhausted, you have a lot of burnout, ni tondu wa maundu rĩngĩ magũkorete, challenges that were inevitable. Kama hizi Elijah zilimpata, hangejua ya kwamba atapewa mambo kama yale ambayo yalinenwa na yule mama. But when you are so low and you are emotionally down, kumbuka ya kwamba wewe hauangalii mahali ambapo umefikishwa na ile sauti, unaangalia ile sauti ambayo ilikuita. Bwana Yesu apewe sifa. Kamũtĩ karĩa Elijah ehithĩte thĩinĩ mwena-inĩ wako, it is significantly almost symbolic, it is a meaning of a place of limitation. Alitoka mahali ambapo angesaidika na uwepo wa Mungu, akadhani anaweza torokea adui mahala pengine, akajipata in a place of limitation, mahali ambapo akidhani anasaidika hawezi saidika. There is a time tunajifungiaga sisi wenyewe in a place of limitation, tondu nĩ twerirwo tũtingĩhota, tugekira mũhũri tukona na nĩma nĩ twaremirwo, maana tuliambiwa sijui sababu nyinyi ni wa familia aina fulani hamwezi. Sasa na wewe unatia muhuri, unajifungia pale, unakaa pale kwa kale kamuti, sababu uliambiwa sijui nini, unajifungia pale. But what I want to tell you, don't stay in a place of limitation. Praise be to God. Stay in the solid rock, in Christ himself, the solid rock we stand. Mwathani aheo goci. Nilipomaliza standard 8, kuna mtu mmoja aliniangalia hivi akaona ni kama siwezi survive maisha ya high school. Of course wakati huo. So alikuja akaambia madhi, ndĩreciragia atiriri, na si wa familia, ni mtu tu wale ambao wa hivyo wa area. Kaĩ ũtangĩethera mũrĩithi gakothi ga gwĩbundithia gũtuma iratũ harĩa mburoti? Andũ gecirie nĩ iratũ njerũ. Nĩ iraka. Koguo nĩ ngĩetherwo wa kũnduta na kahiga ga gũikarĩra. Lakini saizi ni rafiki yangu, maana hata sidhani anajua nilijua, lakini nimsamehe. Na sijui kama nimemuita Sade. Okay. Okay. Na baadaye nilienda high school na nikamaliza na nikaendelea na hiyo ingine yenye ilifuata. Bwana Yesu apewe sifa. But according to huyo mtu alikuwa anataka niingie in a space of limitation, mahali ambapo ningekaa na niseme ya kwamba it is impossible and I cannot go beyond that. But when you listen to the voices of such kind of negativity, utaona ni kama Mungu wako hawezi, utaona ni kama Mungu wako hakuna mahali anaweza kupeleka, but learn to listen from your maker. Praise be to God. Tondu mogwati-inĩ maingĩ ĩni o ketie wĩna guoya nĩ ũrĩa maũndũ magũtindĩkĩte, ati vyenye watu wanasema, ukienda district watu waulize nani ako na ushuhuda, ukeyuna ngoguo na ndũrenda kũrorwo nĩ programa. District ĩna andũ 20, ũng'ona gũtirĩ ona ũmwe ũrenda kũrũgama arĩ wa mbere. Programa akoiga basi tutaenda na line, tuanzie hapa twende hivi, mtu ajitaje na aseme jambo. Karĩ kwenda katarenda gũtindĩkwo nĩ maũndũ, na matindĩkwo magathikĩrĩria maũndũ mũno gũkĩra ũrĩa marathikĩrĩria ũ Ngai. Rĩu ona arũgama rĩrĩa rĩkinyĩrwo atĩ nĩ rita rĩake, ũraigua ona mwarĩrie ũrĩa aria naguo na ũira ũrĩa aria naguo nĩ atuĩka so confused. Mwathani agocwo na nginya mũtirĩ gwake nĩ ndamũkaribisha gũkũ gwakwa.
Tondũ akobia ũrĩa mwene mũciĩ oiga. The testimony was not in her or in him. Bwana Yesu apewe sifa. Tondũ mwamenya mũthenya mũthenya ndakena mũno, njĩtagwo nĩ Sojeri na nĩ honoketie Kristo. Ona no ũrarigwo nũ ũhonokagia ũrĩa ũngĩ. Mwathani aheo goci. Kwa sababu of the how mambo yamesukuma watu mpaka mtu anatamani afike district akiwa amechelewa, ndakae kwĩrwo nĩ ũgũtũhoithia, nĩ ũgũka gwĩka atĩa, ecerithagĩrio ũguo tu, o ũguo tu, hatarĩ ũndũ ũngĩ mũnene. Nĩ tondũ akinya mbere ahota kũheo wĩ na ndarĩ na kĩndũ kĩngo marĩa me ngoro nĩ marĩa mamũtindĩkĩte, araigua Jezebeli maihũrĩte kũu mamũingatithĩtie. Mwathani aheo goci. Rora ũcio mũrigainie mwĩre kinyaga tene kwĩna Ngai. Mwathani aheo goci. Maana kipawa chenye Mungu amekupea, hajakupea kipawa ambacho hawezi kosa uwezo wa kutetea. He is there to stand with you and the gift that is in you. Praise be to God. And you shall not be able to deliver. Ndũrĩ deliver nĩ tondũ wa ũrĩa you are so comfortable with life. You will deliver because the grace of God is sufficient in you. Praise be to God. Mwathani aheo goci. Hau nĩho ũthiaga ũkiugaga nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno marĩa mothe marĩ hĩni nĩ Jesũ rĩ. Yani ũrĩa nĩ ũramenya meho na nĩ ũramenya rĩmwe na rĩmwe okaga, but you are clarifying na unatoa ile tunaita ũira wa kanua gaku ũkoiga nĩ tondũ nĩ ekũndongoria ona meho kana moke nowe ũrĩndongoragia. Bwana Yesu apewe sifa. Because in the book of Revelation inatukumbusha mahotire shaitani nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme na ũira wa tũnua twao. Bwana Yesu apewe sifa. You don't have hauna haja ya kwenda kujifisha. Kujifisha ni kwa aina mingi. Unakaa tu kwa nyumba unasema acha tu ni relax nikiwa peke yangu, hata sitaki mambo ya watu wengi, sitaki mambo ya watu, acha kwanza reke nyambe ndĩthikĩrĩrie. Ona ndũrathikĩrĩria Ngai, nĩ ũrethikĩrĩria. Ũrethikĩrĩria tena nĩ wĩremetwo already, nĩ waigua maũndũ nĩ magũtindĩkire. Ndumagare ũgathikĩrĩrie Ngai. Mwathani aheo goci. Bwana Yesu apewe sifa. So ni vizuri kujua na kuelewa mambo yakifika kama pale, there is no need of isolation. Na ndiposa Ibrania 10:25 inasema, Hebrew 10:25, ya kwamba msisahau kukutana pamoja, mutikae gutiganagĩria gũcemanagia kaingĩ mahamwe ta ũrĩa aingĩ mekaga. Mũndũ atindĩkwo nĩ maũndũ, ndarenda ngwatanĩro, ndarenda kũigua ũhoro wa gĩthomo. Kwanja ũrogeria gwĩ ndikoni atĩ ũthiĩ kũmwĩra anga kwĩna mũcango anga mbeca tũretio. Akũroraga ũguo 360. Ekũrĩkia na kiugo kĩmwe, nĩ ndaigua. Mwathani aheo goci. Hau wĩihũrĩrie na ũkorwo wĩ very wise, wĩ okorwo nĩwe ũkũheanaga ũhoro ũcio, tondũ ũngĩenderea wahota kũgũthwo rũhĩ. Mwathani aheo goci. The isolation spirit inatumiwa na shetani as a strategy of divide and rule. Atutoe mahali tulikuwa tunaona ushindi wa Bwana, tuanze kuona ni kama tumeshindwa. But we shall not confess defeat, we shall confess victory. Na hatutatamani kufa, maana Kristo aliye ndani yetu alikufa na akafufuka ili na sisi tuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aheo goci. Na ni vizuri pia kuelewa na kujua ya kwamba don't have a negative perspective. Hata mambo yakiwa namna gani, kama vile Elijah alikuwa anasema ati no niĩ nyiki rĩu ndĩ mũtigaru na nĩ niĩ ndĩragerera mathĩna maya. Familia nyingi zimekosa kusimama kwa sababu ya hiyo statement. We nduonaga ũrĩa njĩkaga, we anga ndũrĩ mũtwe, gũkũ niĩ anga no niĩ ndatuĩkire bunda. Najua hiyo lugha sasa waweza assume ni kama hauielewi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani badala ya kuwa na the unity of purpose in the family, kila mtu anavuruta kivyake, kwa sababu unaona na unataka kuprove you are the only sober person in that family, wengine wote ni wenda wazimu.
Wakati ambapo you shall not count other people better than yourself, hata kama wako na weakness nyingi namna gani ama wako namna gani, hautaweza kuwasaidia. God has called us ya kwamba hata wakati tunaona tuko na kauwezo kidogo, hao wenye wako na kauwezo kidogo wanaonekana wako na kidogo zaidi, tuwaletee mkono, tuwainue kidogo, wakuwe level moja na sisi. Mahali ambapo ulikuwa unaona ni kama haelewi, maana haoni kulingana venye unaona, jaribu kumwelezea na lugha yenye ataelewa, wacha kutumia lugha ya matusi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata mwimbaji anaambia Mungu, Bwana nieleze kwa sauti ya upole haki zangu. Yes, hivyo. Angĩkorwo Ngai nĩ tũrenda twarĩrie ũguo rĩ, we wakinya mũciĩ ũragũthũka ta wĩ gĩthĩi nĩkĩ? Yaani unatoa sauti kama uko kisiagi na mwenye unaongelesha ako tu hapa. Unajua ukitaka kujua familia yenye ina haiko pamoja, just try to angalia the tone value wakati wanaongea pale. Mwaka wa kwanza hapo watu wanaongea vizuri, sauti iko vizuri, iko moderate. Nafika mahali na ako tu hapa unamuongelesha ni kama kisiagi inaguruma. Na yule andu maragia megithii. We ndureka muko kau twekire mutu. Maana kisiagi iko. Sasa unasikia mtu anagoromekewa na ako hapa akiambiagwo hana akili. Ndigũkwĩra ũmũrie ciathire kũ tondũ nĩwe ũngĩkorwo arĩ mũira wa mbere. But it is good that we may realize we are being called to support each other, not to isolate ourselves from other people. Praise be to God. Your small strength, nguvu zako kidogo na za mwingine kidogo, ziunganishwe zimtukuze Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. And as I summarize, kwa sababu nataka niifanye ikiwa summary, ni vizuri ujue katika Revelation. Sasa tuweke Revelation nichanganye na hiyo kidogo imebaki. Revelation chapter 3, hiyo yenye tulisoma, Revelation chapter 3 verse 20. Yesu naye anaongea na kanisa, analiambia, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu. Most of the time watu tunadhania hii maandiko ni ya wale wasioamini peke yao. Hapana, ni mpaka wanaoamini. Kwa nini? Elijah ingekuwa ni siku ya leo, tungekuwa tunasema alikuwa pastor ama alikuwa nabii, mtu ambaye ako na congregation inamfuata, lakini imefika mahali amejifungia in a kind of a closed situation ambayo hataki jambo lingine lolote, anatamani tu kuondoka dunia. Hii ni situation ambayo inafanyaga wengi hata wajitoe uhai, lakini Yesu anajua tunaweza jipata hivyo wakati mwingine, because we are in the world even if we are not of the world. Praise be to God. Na ndiposa anatupea very blank check, anatuambia tazama, hata ukiwa katika huo mti ambao umeenda kujificha ndani yake, you are no longer the same person who used to serve God venye ulikuwa mnamserve mbeleni. Tazama, nasimama mlangoni. Hapo penye umejifungia sababu ya sauti zingine zenye ulisikia zikakukwaza, zikakukosesha nguvu, zikafanya usikie ni kama hautaki lolote. Nasimama mlangoni nabisha. Yours is to listen to the voice of your maker. Praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Na anasema ukifungua mlango, Elijah aliufungua wakati aliambiwa ukira ũrĩe na ũnyue, he accepted and he woke up and opened the door of the spirit, na akasikia Mungu ameniambia there is another chance, I can still walk on with life. Praise be to God. Akakula na akakunywa na akaendelea na safari. Maandiko inasema ukifungua mlango nitaingia kwako, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Dining with the king inamaanisha ya kwamba mfalme ako pale, you ask for the asking, ya kwamba hata kama mambo yalikuwa mazito, you have an opportunity to tell him these are the challenges now, kindly handle them on my behalf. Praise be to God. Maya nĩmo moritũ marĩa ndĩragerera Ngai wakwa, na nĩ tondũ wa ũguo kũrĩ ndiretĩkĩra kũhotwo wĩho, nĩmo maya ndĩrakũnengereria ũcugurĩkĩre ta ũrĩa wacugurĩkĩire mũtharaba-inĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio level yenye Mungu anataka tufike, ya kwamba as believers, hata ukienda kazini, you shall go with a positive mind. Wakati wengine wanataka kukuonesha wokovu wako kama haufanyi kazi, just open the door of the Spirit And let God get in. Wanafunzi wakiwa kwa boat, merikebu ikapatwa na upepo, lakini wanaulizana, wanamwambia Yesu, Yesu, si unaona tunaweza angamia? Yesu naye anainuka na anatuliza bahari. The storm came despite the presence of Jesus, but the presence of Jesus made the storm not destroy the other people. Praise be to God. Kwa hivyo nataka nikwambie, hauna haja ya kuogopa the future that is ahead of you because of the challenges that you have been facing. Zingine hata huwezi nena na watu, maana they are so painful. It is only maybe your bedroom can testify the way you cry all the night, vyenye unalia usiku mzima mpaka kesho asubuhi bila kupata usingizi. Lakini nataka nikwambie siri ya machozi hayo Yesu anajua. Praise be to God. You don't have to retreat back. Hauna haja ya kudesire kufika mwisho kama venye Elijah alikuwa amefanya. Jezebel ataendelea kuongea maana pia ako na mamlaka yake, lakini aliye juu zaidi ambaye amekuweka wakati kama huu hii Nairobi, ako na uwezo wa kusema your destiny is there for you. Praise be to God. Mwathani aheo goci. Ona anyũrũrio nĩ tondũ wa mwana ũrerete akahana ta ataraigua. You don't have to speak any negative word. Hata huyo atanena na aseme sijui mtoto wako ako vile. You don't have, hata usichindanilie na yeye. Wewe fungua mlango umwambie Bwana, nĩ thengio nĩ tondũ nĩwandathimire na ũyũ, na we nĩwe ũngĩhota gũcenjia maũndũ. Ewe mtuliza bahari, tuliza baba. Praise be to God. Wengine hata kesho siku ya Monday labda unashindwa, je, no wĩra ũcio ngathiĩ kũhingũra kana nĩ harĩ ũngĩ Ngai ũngĩhe? No kore ũria gĩconoko gĩkĩ Ngai rĩ, ngũtũra thĩinĩ wakĩo nginya rĩ thĩinĩ through wĩra ũyũ? But I want to tell you, ndũgetĩkĩre kwĩhitha kamũtĩ-inĩ. Thikĩrĩria thauti ya Ngai. A still small voice, ama na njia yote ile ataongea nayo, kwa sababu at the right time he will make a way for you. Bwana Yesu apewe sifa. Tiga nĩ Ngai ũtũigĩte muoyo, ũguo tũrĩ tiguo tũngĩrĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie ya kwamba the devil is out to discourage, but our God Christ Jesus died and resurrected so that we may live again. And sio tu kuishi kwa sababu ya kupata tu uzima wa milele peke yake, lakini hata destiny zetu za hapa duniani aweze kuzifanya zitimilike. Simama kwa miguu yako. He tiga wale mwena wakwa kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ wĩ Ngai wĩkaga ĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe. Enenda mbele za Bwana unapomuinua na kumwambia Jehova, asanti kwa kunipigania vita. Ukiwa tu umesimama mbele za Bwana, mwambie Jehova, ni wewe ambao umenishindania yenyewe tangu nilipozaliwa, tangu ambapo nilikuwa nasoma. Mwambie Jehova, hata wakati ukiwa na jamii, hata wakati ukiwa kwa kazi na biashara, it is God himself who has fought for your battles. It is God himself ambaye anasema ya kwamba hautaangamia. Hata kama kuna sauti zilikuwa zinataka uone kifo, hautaona kifo. Mambo yako haitaangamia, shughuli zako hazitaangamia. There is a God in heaven who is able to restore, who is able to restore, who is able to restore. Unapoangazia familia yako usiwe na hofu. Unapoangazia biashara yako usiwe na hofu.
Jezebel hata kama aliongea, sauti yake haina mamlaka tena. Sauti ya Yesu aliyefufuka iko na mamlaka, iko na uwezo. Mwambie Jehova ni asanti, yeye asiyeshindwa, yeye anayetamalaki, yeye anayetenda, yeye anayekuwaza mawazo mema. Lord, we thank you. Lord, we glorify you, Redeemer Father. Tukiwa katika uwepo wa Bwana uko mahala pale, na ukitaka tu tuwe na ombi pamoja kwa njia ya imani, kwa hilo jambo ambalo unaaminia Mungu kuhusu, hilo jambo ambalo unaaminia Mungu ya kwamba there is a way that he is making, there is an open way that he is making, and ako tayari kukula pamoja na wewe. Huyu ni Mungu nĩ Ngai ũtateagĩra andũ maũthĩ. Just raise up your heart. Inua mkono wako kama uko na jambo kama lile ukitaka tukaomba pamoja. Kunaye Mungu ambaye anatenda, kunaye Mungu aliye na uwezo, kunaye Mungu ambaye anakuwaza mawazo mema. Kama uko na jambo kama lile, just raise up your heart. Thank you for those hearts ambazo zimeinuliwa. Asante kwa hiyo mikono ambayo imeinuliwa. Tunaamini ya kwamba Mungu anatenda na atatenda. Lord, we thank you. Kuja tu hapa tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja kwa haraka. Kwa hatua ya imani tunapokuja mbele za Bwana tuombe pamoja.